Haleluya, watu wa Mungu, dakika hizi chache nimeona niseme yale ambayo Mungu amenisaidia, manake itakuwa sio vyema kwa kipande hichi ambacho Mungu amenisaidia na kuendelea kukinyamazia, kuendelea kujifungia nacho, kwamba kuvifanya cha kwangu peke yangu. Nimeona hapana, siku ya leo nimeona tu niongee kwa namna Mungu alivyonisaidia, mtu ambaye nilikuwa nimekwama kwa vingi. Nilikuwa nimekwama kwa vingi kwa kweli, ila kwa siku ya leo Mungu amenipa neema nitoe ushuhuda huu ambao Mungu amenisaidia. Kimwanzo kabisa naweza nikaanzia, mimi ni mtu ambaye kweli familia yetu ni familia ambayo nilikuwa kwenye misingi ya kidini, ya dini, yani naweza kusema nimekulia kwenye wazazi ambao walikuwa wameokoka, na nimekulia kwenye mazingira hayo ya wokovu. Ila kwa mimi kama mimi, kwa kweli nilikuwa na wokovu, naweza nikasema ni wokovu feki, kwa sababu nilikuwa bado naenda kanisani na nakaa na wazazi ambao unakuta wanaomba, unakuta kuna namna nyingi za wema wanafanya, ila kwa mimi kwa kweli nilikuwa sijaokoka kuanzia ule mwaka sana sana nilivyo fika kama mwaka 2013 nadhani ndio nilikuwa nimemaliza darasa la 7. Kwa hiyo nilikuwa na uko namna nyingi sana za uovu, japo familia yangu ilikuwa ni watu wa ibada, watu wa maombi. Ilikuwa bado mimi ni na namna nyingi mbaya. Kama nikiangalia nilivyomaliza darasa la 7 pale nikaanza na nikawa na maisha fulani hivi. Nakumbuka siku moja nilikuwa niko nyumbani, akaja rafiki yangu pale, nadhani alileta simu kuweka chaji, yes, kama sikosei. Kwa hiyo ile simu nikachukua nikamwekea chaji pale, ila baada ya muda nikasema hapana, na pamoja na ilikuwa kuna kaushamba fulani kasimu, kwa hiyo nikaona ngoja nijaribu kuangalia angalia kukagua kagua kwenye simu kuna nini. Na ile ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kutumia simu kwa, naweza nikasema kwa muda mrefu vile. Mara kadha wa kadha nyuma nilikuwa natumiaga nilipokuwa labda mwanzoni kwenye darasa la 5 la 4, nilikuwa naiba simu ya mzee na cheza cheza game. Ila siku hiyo alileta ndugu yangu huyo rafiki yangu, ile siku ile simu nilicheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilipelekea nilivyoanza kuipekua pekua mle nilikutana na picha chafu. Zile picha chafu nikaanza kuziangalia, nikaanza kuziangalia. Kwa hiyo ikawa ndo tabia, kila nitakapokuwa naleta simu nimwekee chaji pale kwetu, mimi nilikuwa napita naangalia zile picha chafu. Kwa hiyo nilizidi kufanya maisha hayo mpaka ile, maana kuangalia picha chafu ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi kubwa sana, ni dhambi mbaya sana. Kwa hiyo kwa kuwa ni dhambi, na dhambi huwa inaleta matokeo. Kwa hiyo ilianza kuletea matokeo. Kwa hiyo ilikuwa sio mtu wa kuumwa. Nikawa na namna nyingi za kuumwa, moyo ulikuwa uendagi mbio, ukawa na moyo unaenda mbio. Yaani nikawa na namna nyingi za uovu kutokana nini? Zile picha chafu nilizoangalia ndo zimeanza sasa kuleta matokeo. Kwa hiyo nikaenda kwa namna hiyo, maisha yangu yakaanza kuwa namna hiyo kuanzia huo mwaka 2013. Kwa hiyo kwa kadri nilivyozidi kuangalia hizo picha chafu ndivyo ilivyonisababisha na nikaingia na kwenye mahusiano. Nikatafuta mwanamke, vijana wa mtaani wanaita demu, na mimi nikawa na demu. Bado nilikuwa naenda kanisani kumbuka, lakini bado nilikuwa na demu, bado nilikuwa najizini, bado nilikuwa najichua. Maisha hayo nilienda nayo kwa muda mrefu sana. Ni kwa muda mrefu sana, siwezi nikaanza kueleza kimoja kimoja, maana inaweza ikachukua muda mrefu sana. Ila maisha yangu ndo yakaenda hivyo, nikawa na maisha hayo ya kuangalia picha chafu, ya kuzini, hivyo hivyo nikawa na huyo binti, tunaendelea kufanya uchafu wa kila namna. Maisha yalizidi kwenda hivyo, ila paka ilivyofikia mwaka 2021, No, 2020 ndipo kuna ndugu yangu nilikuwa maeneo ya Mtwara nilipokuwa nafanyia kazi, na nilikuwa nasali kanisa moja lilikuwa linaitwa EAGT. Pale kanisani kulikuwa na kiongozi yule wa vijana alikuwa anaitwa Samuel Emilusin. Nampenda sana huyo ndugu. Kwa hiyo yule ndugu aliwahi kwenda Mbeya kwenye kanisa moja la Kikosi Kazi cha Injili, na alipoenda kwenye kanisa hilo aliwahi kuchukua vitabu vya mchungaji huyo anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo akaja na hivyo vitabu, nikafanikiwa kuichukua kitabu kimoja nikakisoma. Kitabu hicho kinasema bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Kwa kadri nilivyokisoma kile kitabu, nikaona kabisa kuna namna nyingi za kusaidika kupitia yaliyoandikwa mle kwenye kitabu kile. Kwa hiyo nikaendelea kukifuatilia kile kitabu na kuanza kuyaishi yale ambayo yameandikwa mle. Maanake mle kumeandikwa maelekezo kibao, namna ya kuishinda dhambi. Yaani nilikielewa sana kile kitabu, na kadri nilivyozidi kuyatekeleza yale maelekezo yaliyoandikwa mle, nikajikuta tu, manake kwa siku ilikuwa ipiti nikajichua zaidi ya mara tatu, nikaangalia picha zaidi ya mara 10 tuseme, yaani zaidi hata mara 10. Kwa hiyo nikajikuta nilivyosoma hicho kitabu, mara inapita siku mbili sijaangalia picha chafu, siku mbili sijajichua, siku mbili sijajizini. Nikaona mbona kuna maana, kuna njia huku. Kwa hiyo nikaendelea kukisoma kile kitabu na kuyaishi yale yaliyoandikwa mle, na nikawa na maswali mengi sana kwa yule ndugu kwamba nikawa nachukua maelekezo kadha wa kadha sana kwa ule mtu wa Mungu, na akazidi kunielekeza na nikazidi kuyatekeleza sana. Kwa hiyo nikajikuta sasa kadri nilivyokuwa naishi na maelekezo yale, ikawa napita wiki, ikapita mwezi, ikapita mwaka, sijaishipo maisha hayo ya kujizini, sijaishipo maisha hayo ya kujichua. Kwa hiyo mimi nikashangaa sana na nilijishangaa sana, maanake ni dhambi ambayo kwa kweli nilikuwa nayo. Wewe fikiria kuanzia mwaka 2013 unaishi maisha ya kuangalia picha chafu kujichua, bado kuna binti uko nayo unafanya ile kila aina ya uchafu. Kwa kweli mimi nilimshukuru Mungu, nilimshukuru sana Mungu kwa namna alivyoniwezesha tu kukutana na ule mtu wa Mungu, kwa namna alivyoleta kile kitabu na kwa namna maelekezo kadha kadha aliyonipatia yakaweza kuniwezesha kabisa kutoka kabisa kwenye dhambi hiyo niliyokuwa nimeshindwa. Maanake kusema ukweli ilinitawala na nilitafutaga namna zote za kutoka. Mwanzo nilikuwa najaribu kufunga, unakuta unafunga zaidi ya mwezi, lakini ile siku tu ya kufungua ile, unakuta unaziangalia hizo picha chafu na unajichua pale, yani vitu kibao unavifanya. Yani nilikuwa najiuliza maswali mengi, nitatokaje kwenye namna hiyo. Ila mimi siache kumshukuru Mungu kwa mtu wa Mungu yule, kwa namna alivyofanyika njia, kwa namna alivyoleta kile kitabu, na kwa maelekezo kadha kadha aliyonipatia, mpaka nikasaidika. Kwa hiyo kwa kadri Mungu atavyozidi kunipa neema, nitazidi kushuhudia kwa namna Mungu alivyonitoa, kwa namna Mungu alivyonisaidia. Kwa hapa kwa leo niishie hapa. Amen.